Mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Story, leo nimekuletea moja kati ya stori ambazo zimeleta shock kwenye mitandao ya kijamii, zimemgusa kila mmoja.
Je, umesikia kuhusu mwalimu wa shule aliyechomwa kisu hadi kufa nyumbani kwake mwenyewe wakati akiangalia mpira? Tukio hili la kusisimua lina trendi sana mitandaoni likiripotiwa kutoka katika nchi ya Sierra Leone tarehe 11 Machi 2023. Siku hiyo mwanafunzi aitwaye Mohamed Conte alimtembelea mwalimu wake wa shule Bwana Gilsola Johnson ambaye alikuwa akiangalia mechi huku akishabikia Chelsea. Kwa madai ya majirani, hili halikuwa jambo geni kwa mwanafunzi huyu kumtembelea mwalimu wake. Alikuwa na ukaribu na mwalimu wake. Wengi waliamini alikuwa akitumia muda huu kujifunza kwa mwalimu wake huyu, lakini kumbe Bwana Mohamed alikuwa na mpango mbaya wa kitofauti dhidi ya mwalimu wake. Haifahamiki kama mwalimu huyu alikuwa ameoa au anaishi na watu gani wengine hasa, lakini kwa mazingira ya siku ya tukio hilo, mwalimu huyu alikuwa peke yake nyumbani kwake. Najiuliza kama kuna namna yoyote huyu mwalimu alihisi utofauti kwa ugeni huu ambao ulikuwa na mpango mbaya dhidi yake. Lakini kulingana na maneno ya shuhuda, inasemekana Conte alianza kufunga kwa komeo kila mlango baada ya kuingia ndani. Akiwa anafunga mlango wa jikoni, ndiyo inasemekana alichukua kisu na kurudi kisha kumshambulia Bwana Johnson mwalimu wake. Inasemekana alitumia pia vitu kama pen na penseli katika kutekeleza mauaji hayo. Ilikuwa ni mauaji ya kikatili mno. Unyama huo ulifanya watu baadhi kudai hakufanya peke yake, kuna msaada alipewa. Ila kwa maneno ya majirani walio wengi wanaamini Dogo Mohamed alifanya hii kazi peke yake. Baada ya hapo inaaminika yeye mwenyewe alijipeleka polisi, japo wengine wanadai polisi waliwahi kumsaka na kumkamata kwa kipindi fulani. Lakini Conte alikiri kwamba amefanya unyama huo, na alipoulizwa sababu alisema mwalimu wake alimpa adhabu shuleni jana yake. Yote yote ya yote, chanzo ni hasira za Bwana Mohamed Conte.
Na nikuombe usisahau kusubscribe pamoja na kushare na watu mbalimbali ili uwe wa kwanza katika kupokea.